Ambazo zikija zinafanya kazi ya kuua, zinafanya kazi ya kuharibu, zinafanya kazi ya kuua. Haribu, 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 haribu. Teketeza hizo roho bila huruma. Teketeza, hakuna kuvuka nayo hii Disemba. Leo ni tarehe 1, hatuondoki nazo, hatuambatani nazo. Zinateketea leo leo katika jina la Yesu. Teketeza, teketeza, teketeza. Teketeza hizo zilizokuwa zinaua mambo kwenye maisha yako, zimeua mambo kwenye afya, zinafanya mpango wa kuua mpaka uhai wako, ziondoe mpaka uhai. Teketeza hizo roho, zenyewe hazikuonei huruma na wewe usizionee huruma. Teketeza kwa jina la Yesu, teketeza kwa jina la Yesu, teketeza hizo roho kwa jina la Yesu, teketeza kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Sema amen. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, hizo roho zilizokuwa zinaiba kwenye maisha yako zimeteketea, zimeangamia, zimekufa katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Zile roho za muovu, roho za wezi zilizokuwa zinaharibu kwenye maisha yako zimeteketea, zimeenda shimoni, zimekufa katika jina la Yesu. Zile roho zilizokuwa zinaua kwenye maisha, zilizokuwa na mpango wa kuendelea kuua, Bwana ameziteketeza kwa jina lake lenye nguvu na uweza, jina la Yesu Kristo. Sema amina kubwa. Sema amina yenye afya kwa Bwana. Sema hatuibiwi, hatuharibiwi, hatuuawi katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Sasa tunaenda kuamuru vile walivyoviiba virejeshe.
Amen.
Virejee, virejee, vije. Vije yuko viliko vita, malaika wataenda kuvifuata huko wavichukua tuletee. Maana kama washakufa sio wameviacha, tunavitaka. Kuna mtu anataka vitu vyake vilivyoibiwa. Kuna mtu anataka vilivyoibiwa. Haleluya. Kwenye Yoeli 2 pale anasema nitakurejeshea vilivyoibiwa na tunutu madumadu na zile na wale parare wanarejesha. Lakini kwenye Isaya pale 42:22 anasema hamjasema rudisha, sisi tunasema virudishwe.
Amen.
Kuna mtu anasema vitu vyake vilivyorudi kuanzia vilivyoibiwa Januari 1 mpaka leo virudi.
Amen.
Popote vilipo unaamini vinaweza vikarudi?
Amen.
Kwa namna yote vile Bwana atarudisha. Unajua Bwana anaweza yote. Atarudisha hapa, atajua vitarudi tu. Unaamini vinaweza vikarudi? Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru kwa jina lako Yesu, vitu vyangu vyote vilivyoibiwa na shetani na mawakala zake kuanzia Januari mpaka leo ni tarehe 1 Disemba, virejeshwe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Virejeshwe kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaamuru virudishwe, virudishwe. Mungu ulisema watoto wako hatusemi rudisha. Mimi leo tarehe 1 Disemba ninasema shetani na mawakala zako, rudisheni vitu vyangu, rudisheni vitu vyangu, rudisha, rudisha. Aya, anza kumwamuru arudishe. Kama ni afya yako ameiba, airudishe. Kama ni kuna hela yako ilikuwa ije kaiba hapo njiani, arudishe. Kama ni wateja wako alikuibia, awarudishe. Kama ni mtaji aliula mpaka akamaliza, aurudishe. Hata urudi kwa jina la Yesu. Virudi, virudi vilivyoibiwa, virudi, virudi, virudi kwa jina la Yesu. Naamuru warejeshe, warejeshe, warudishe, warejeshe, warudishe, warejeshe, warudishe. Popote walikovificha wavirejeshe, wavirejeshe. Lazima tumalize mwaka kwa ushindi. Lazima tumalize na mwaka na maachilio yote ambayo Bwana alikuwa ameashiria tuyashikilie mkononi. Tunadai vyote virejeshwe kwa jina la Yesu, virudishwe kwa jina la Yesu. Kama waliiba amani yako wairudishe. Kama waliiba upendo kwenye ndoa warudishe. Kama waliiba furaha warudishe. Chochote walichoiba kwenye maisha yako warudishe katika jina la Yesu. Warudishe, warudishe, warejeshe, warudishe, warejeshe katika jina la Yesu Kristo. Sema amina kama unaamini wamerejesha. Sema amina kubwa kama unaamini wamerejesha. Haleluya, wamerejesha katika jina la Yesu. Utajua wamerejesha utakapoanza kuanzia leo mpaka 31 Disemba. Utaona mambo yanaendaenda, utajua wanarejesha. Vinarejea, vinarejea. Mungu ana njia nyingi za kuvirejesha na vitarejea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Sasa tunaenda kuamuru vile vilivyoharibika, yuko mfinyanzi anayetengeneza. Amina. Yuko mfinyanzi ambaye vilivyoharibika Anavifinyanga tena, vinakaa sawa sawa. Kama waliharibu afya yako, yuko mfinyanzi ataifinyanga tena, itakaa sawa sawa. Kama waliharibu biashara yako, yuko mfinyanzi ataifinyanga, itakaa sawa sawa. Kama ni mahusiano, yatafinyangwa, yatakaa sawa sawa. Uko tayari kumwambia mfinyanzi afinyange, avitengeneze tena, arudishe sawa sawa? Sema: Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako, ninakuomba, wewe ndiyo mfinyanzi, naomba ufinyange kila eneo la maisha yangu lililoharibiwa na shetani na mawakala zake. Mwambie Baba afinyange. Huwa unajua wapi pameharibika. Wewe angalia, angalia palikoharibika, mwambie Baba unafinyanga tena, finyanga tena Baba, finyanga tena pakae sawa sawa, finyanga tena Bwana, finyanga tena hapa, finyanga tena hii hapa. Kama ni moyo wako mwambie finyanga tena, finyanga tena tumbo langu, finyanga tena, mfinyange tena mahusiano yangu, finyanga tena ndoa yangu, finyanga tena kazi yangu, finyanga. Mwambie afinyange, aweke sawa sawa kule ambako shetani na mawakala zake waliharibu, wakaharibu, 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 wakaharibu. Mwambie Baba finyanga tena, wewe ndio mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavirudisha tena, vinakuwa sawa. Baba finyanga, nifinyange mwili wangu, finyanga mambo yangu, finyanga familia yangu, finyanga watoto wangu, finyanga mume wangu, finyanga mke wangu, finyanga mchungaji wangu, finyanga kanisa letu, popote palikoharibika Bwana finyanga tena, Bwana finyanga tena, pakae sawa sawa, parudi vizuri kabisa. Na Bwana ukirudisha vizuri inakuwa vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Baba finyanga tena, mambo yakae sawa sawa, mambo yaende sawa sawa katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Haleluya. Vimefinyangwa, tumefinyangwa tena katika jina la Yesu. Kule ambako adui alikuwa ameharibu haribu, mfinyanzi Yesu Kristo amefinyanga tena, amefinyanga tena na vimerudi sawa sawa. Na mfinyanzi akiingia kufinyanga anajua kutengeneza vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa yale yalikuwa yameharibika yamekaa vizuri na yamekaa vizuri zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Mpigie makofi mfinyanzi wetu anayetufinyanga tena. Haleluya. Haleluya. Sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninaomba Bwana ukafufue vile ambavyo shetani na mawakala zake waliua kwenye maisha yangu. Ninaomba Bwana, wewe unayefufua, uliye na nguvu ya ufufuo, vifufue Bwana, vifufue Bwana. Amwambie Bwana afufue. Kama ni biashara yako iliyokufa, mwambie Bwana aifufue. Mwombe Bwana aifufue. Mwombe Bwana afufue. Kama ni mahusiano yalikufa, mwombe Bwana afufue. Kama yalikuwa anatoka kwake na shetani anataka kuyaiba, mwambie afufue. Kama ni wateja amekimbia, amepoteza, yani amepoteza, yani biashara yako ife, mwambie Bwana fufua tena. Fufua tena Bwana. Kama ni karama yako imekufa, mwambie Bwana fufua tena Bwana. Fufua tena Bwana. Fufua tena Bwana. Fufua tena Bwana. Wewe unayefufua vilivyokufa, unayefufua waliokufa, Bwana fufua. Bwana fufua. Bwana fufua. Achilia ile nguvu ya ufufuko, achilia nguvu ya ufufuko, mambo yangu yakafufuke tena, yakaamke tena, yakatoke kaburini, yakatolewe na hiyo sanda, yakawe hai tena, yakaanze kutembea tena katika jina la Yesu. Bwana fufua, Bwana fufua, Bwana fufua katika jina la Yesu Kristo. Wote sema amen. Amen. Kama unaamini mambo yako yamefufuliwa na Yesu Kristo anayefufua, aliye na nguvu ya ufufuko, sema amina kubwa kwa Yesu. Kama unaamini mfinyanzi ambaye ndio Yesu mwenyewe ametengeneza yale mambo yako na sasa utaanza kuona ikiwa amekaa vizuri, sema amina kwa mfinyanzi wetu Yesu Kristo. Sema amina kubwa. Haleluya. Kama unaamini mambo yako yamerejeshwa sasa na neno la Mungu alisema, hamjasema rejesha, tumesema arejeshe. Na ukisema Bwana anafanya. Ukisema anafanya, maana ananiangalia neno lake alitimize. Tumemwambia Bwana tunataka warudishe. Kama unaamini vimerudi na vimerejeshwa, sema amina kubwa kwa Yesu. Sema amina kubwa kwa Yesu. Haleluya. Yesu kasema rudisha. Nani akatae? Haleluya. Mwambie shetani, Yesu kasema rudisha, huwezi kukataa. Mwambie shetani, Yesu kasema rudisha, huwezi chukua. Ameshasema rudisha, hawezi kukataa, ni lazima arudishe. Yesu akisema ni final. Haleluya. So unajua Yesu akisema ni final. Eh? When Jesus say yes, Nobody can say no. When Jesus say yes, no devil can say yes. Haleluya. Yesu akisema ndio kwa jambo, shetani hawezi kusema hapana. Na Yesu akimwambia shetani hapa hapana, shetani hawezi kusema ndio. Tuko pamoja wana wa Mungu. Hebu mpigie huyu Yesu ambaye anatutetea na ameshasema virudishwe na vitarudi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Mwambie mwenzako ni Disemba, unajua. Mwambie hii ni Disemba. Ninaingia na vyangu, lazima nimalize mwaka kwa ushindi. Haleluya. Mwambie nitamaliza mwaka, alafu unaweka kituo kidogo, kwa ushindi. Nitamaliza mwaka kwa ushindi. Unajua tunakula maneno ya vinywa vyetu. Hii kichwa cha habari kina sehemu mbili. Ni sehemu moja yenye sehemu mbili. Nitamaliza mwaka kwa ushindi. Lakini utasema nitamaliza mwaka. Hapo umesha confess kwa imani, nitamaliza mwaka. Haleluya. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna mpango wa shetani wa kufanya usimalize mwaka, umeupiga chini kwa kukiri kwako kwa imani. Haleluya. Alafu unaingia kwa ushindi. Kama alikuwa na mpango wa kufanya umalize mwaka ukiwa loser, ile imekula kwake, kwa sababu umeshasema nitamaliza alafu kwa ushindi. Kuna mtu anataka kumaliza mwaka kwa ushindi mahali hapa? Haleluya. Sema nitamaliza mwaka kwa ushindi. Nitamaliza mwaka kwa ushindi. Nitamaliza mwaka kwa ushindi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu game changer anaenda kumpa mtu victory siku ya leo. Haleluya. Hizi ni dakika za mwisho za mpirani. Haleluya. Na kuna wengine shetani alikuwa shafurahi kwamba huyu jamaa mimi nishamfunga. Lakini yuko game changer. Alafu mpira refa ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Nakwambia hata kama ni dakika 90 tunafunga goli. Tena sio goli, tutafunga na magoli. Haleluya. Ninaongea na watu ambao wanakwenda game changer, anakwenda kuchange, wanachukua ushindi.